Hello, hello, mambo vipi mfaji wetu wa Fetty Media, ni muda mwingine tena tunakutana hapa hapa, wala si pengine, tunakutana chaneli pendwa kabisa ya Watanzania na watu wengine kutoka nchi mbalimbali Afrika Mashariki na Afrika ya Kati na Afrika kwa ujumla, popote pale unapo tune Fetty Media. Ebana, nichukue nafasi hii tena kukumbusha kwa wale bado hujasubscribe channel ya Fetty Media, kusubscribe, ku turn on notification ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaachia hapa Fetty Media. Na rudi kwako kwa wewe ambaye uko ndo mara ya kwanza una view video kutoka hapa Fetty Media na bado huja subscribe, aidha bado huja turning on notification. Ya, unasubiri nini? Ya, subscribe pale, turn on notification na vitu kama hivyo, na usiache kutuachia komenti zako, maana komenti zako ndo zitakuwa zinatuimarisha sisi wana Fetty Media. Bana, nisikushushe sana leo mkusogezea habari kubwa sana ambayo ina trend online huko, ukienda kwenye ma social networks mbalimbali, ukienda Instagram, ukienda Facebook, ukienda TikTok and where na where, unakutana na hiyo habari ambayo inamuhusu msanii. Aha, namzungumzia hapa msanii wa kwanza kabisa kusainiwa pale, wa pili I think kusainiwa pale WCB, namzungumzia Rayvanny Vanny Boy, kijana kutoka Mbeya. Aha. E bana, kuna habari kubwa ambayo inamuhusu kijana huyu kutoka Mbeya Vanny Boy na kaka yetu King Kiba. Hapa namzungumzia Ali Kiba mwenyewe, CEO wa Kings Music pale. E bana, nikumbushe pia siko peke yangu, niko na ndugu yangu ambaye tutaenda kulidiscuss swala hili zito ambalo limekuwa lime take over online, lime take over everywhere on social networks. E bana bro, mambo vipi?
Poa poa, vipi kaka?
Safi safi. Kwa anayetufuatia hapa sasa hivi angependa kujua pia tunazungumzia kwenda na nini leo, na pia mwenzetu unaitwa nani?
Mimi naitwa Junior na swala zima la leo ni kuhusiana na Vanny Boy kuonesha upendo mkubwa sana kwa Alikiba. Ni makubwa sana ambayo yanaendelea.
Okay, tukirudi nyuma huko kidogo, tukirudi nyuma kidogo tunakutana na posti nyingi ambazo siku hiyo Alikiba kama alikuwa amewagusa wafuatiliaji wake tofauti tofauti, nikizungumzia mashabiki wa upande wa WCB na mashabiki wake yeye, kwa kuamka na kuanza kurekodi kujisnap na nyimbo za kutoka WCB ni pale Usafini, akaza nyimbo ya Zuchu pale, akapiga nyimbo ya Diamond, akapiga nyimbo ya Mbosso na nyimbo zingine tofauti tofauti. Wewe unazungumzia swala hilo?
Hilo swala ni swala zuri sana na yani kabla ya hii tukio ambayo haijatokea juzi na watu kulifahamu ni kwamba tangia nyuma Alikiba ni mtu ambaye kwanza alikuwa anaimba nyimbo za Rayvanny kama nakumbuka huku kwetu ile ashaimba sana akiwa kwenye gari wakina Mbosso akina nani. Ya, ni mtu ambaye anawakubali sana wale, na naweza nikasema ukiangalia kwa wakati mwingine mimi naonaga kama bifu hamna hivi.
Kati yao wawili nadhani bifu hakuna kabisa.
Ya, hamna bifu hapo.
Hapa bwana, juzi kati tumeona video ya msanii huyu Rayvanny akiwa anajisnap nyimbo ya Alikiba mpya, anakwambia mahaba siku hizi hakuna, na inaonekana alikuwa katika club amejisnap hiyo nyimbo. Pengine ile swala wewe mfuatiliaji kindakindaki wa masuala ya burudani unalizungumziaje?
Ni swala la upendo na ameonyesha kwamba mimi hapa sina tofauti yoyote na timu yoyote ile. Japokuwa watu wanaweza kuchukulia kwamba kisa Rayvanny ameondoka WCB eti basi ndo anataka kujikomba katika nani sehemu nyingine. Hamna kitu kama hicho, hakipo. Na kama ni mtu wa kuimba mziki mzuri lazima tu uimbe tu mziki mzuri. Mziki mzuri wenyewe kwanza haujifichi. Ukiangalia ile ni ngoma kali sana, mziki wa Bongo Flava OG wenyewe kabisa, na Rayvanny ndo nyimbo zake hiyo. Kwa hiyo sishangai sana kwa yeye kuimba hicho kitu.
Pengine nadhani ile ni real love, maana inaonekana ile ngoma imepigwa club na yeye yuko club alikuwa anajisnap. Unaona kabisa huo ni upendo wa kweli au ndo alikuwa no way sasa, kwa sababu ni club ampiga nyimbo, let me support it.
Hamna. Alafu ukiangalia tena klabu inakuwa ni ngumu sana. Maana klabu ngoma ngapi zinazopigwa alafu za kuruka magoma kibao yanapigwa. Na ni kwa nini yeye achukue simu yake aanze kujisnap ile ile ngoma? Unajua ile ngoma ile amekubali na imewagusa watu wengi sana, na ile ngoma bado inaendelea kuwagusa watu wengi sana.
Lakini kwa upande mwingine kama unavyojua, kama ushakwenda club, ile ngoma inapigwa pale ya Diamond, kukaa kidogo inabadilisha mara hapa aweke manjonjo DJ na nini na nini, pengine tunaona pap ndo inaangukia, afu na bado yuko live pale anajisnap. Hujafikiria kitu hicho katika akili yako?
Hayo yote yanawezekana. Sasa sema ndio unaniuliza maswali magumu. Yote yanawezekana na ila mimi naona tu ni upendo tu, kwa sababu mbona Alikiba mwenyewe ana nani za Rayvanny, huaga anajishuti anaimba tu hata yupo na gari, kusema venyewe imekuja tu ile mara pap, hamna kitu kama hicho. Na ingekuwa hivyo Ina maana asingeweka hata huko kwenye mitandao, angeweka kipande kile ambacho alikuwa anakitaka yeye, anakitarget, si ushaona? Yeah.
Pengine tutegemee siku nyingine tena kwa ndugu yetu Vanny Boy, namzungumzia Rayvanny mwenyewe kusupport kama unaosema kwamba ni njia ya kumsupport ndugu yetu Alikiba, na ame appreciate kile kitu ambacho amekifanya ndugu yetu Alikiba kwenye nyimbo ya Hakuna Mahaba. Siku hizi hakuna mahaba, yani for me najua hivyo.
Yeah, vingi sana vitatokea. Na mbona Rayvanny ashaongea kwamba yeye hana bifu na mtu yoyote yule, na hata Alikiba mwenyewe ashaonyesha kwamba aliulizwa wasanii gani ambao wanawakubali. Nakumbuka Rayvanny mwenyewe ashawahi kumtaja kipindi kile. Yeah, naweza nikasema ni watu ambao wana maelewano. Yeah, hivyo.
Na pia tukigusia upande huo pia tukaona kuna interview ambayo alifanyiwa bwana mkubwa Chibu Diamond Nasibu, yeah, kuhusiana na swala zima la masuala ya burudani katika industry ya Bongo Flava hapa Tanzania. Akasema kiukweli mimi sina chuki yoyote na ndugu yangu Alikiba, na kuna nyimbo ambayo akawa ameimention pale kwamba anaipenda Alikiba. Kwa upande wako unavyoona Diamond anaepuka ule ubifu au pengine nao ni kweli wanaonekana ni watu ambao wamekuwa na masuala ya bifu ni wanawachia watoto?
Yeah, mimi nahisi hivyo. Ila unajua mtu anaweza kaongea tu afu kumbe moyoni mwake ana vitu vingine, ila lakini mimi naamini kwamba mabifu yao washamaliza, na kwa sababu hatujui tatizo kwanza, chanzo cha bifu ni nini, na hatujui chanzo cha kuisha bifu ni nini. Yaani vyote vinawezekana kwa sababu alivyoanza na alivyomaliza hatujui. Wao wawili ndo wana siri nzito hiyo. Moyo unahifadhi kila kitu.
Kwa upande mwingine maybe alikuwa anaahidi kitu fulani ili asionyeshe bado yuko na jealous au kitu chochote ndani ya nafsi yake.
Yeah, ndio maana nakwambia yani hapo, yani moyo unaficha vitu vingi. Anaweza kaongea tu afu kumbe bado bifu lipo, ushaona. Lakini mimi ninachoshauri tu, yani kama hata kama ana bifu kikubwa tu wamalize. Na watu wengi sana unajua wanasubiri sana collab ya siku moja itokee collab ya Diamond pamoja na Alikiba. Ya watu wanasubiri kitu kama hicho, na naweza nikasema yani wakishirikiana muziki utakuwa kwa kasi kubwa sana, yani wakiwa wote kitu kimoja, hamna utimu sijui WCB huyu Next Level sijui Kings Music huyu Konde Gang, wakiungana tu mbona muziki unaenda mbali sana kama Nigeria.
Pengine kwa upande wako unahisi ni rahisi hivyo unavyozungumza, au watu ambao wanakuwa na wish kwamba kitu ije tokea some days kwamba Alikiba na Diamond waje kufanya collab moja, yani wafanye nyimbo moja washirikishane?
Afu watu wengi yani hicho kitu kinaweza kikawezekana kwa sababu gani? Watu wengi sana wakati ile WCB ya zamani, wakati Harmonize yupo. Unaona Harmonize, yani Harmonize na Kiba, yani alikuwa anaonyesha Harmonize yani ile yani kama Kiba amkubali sana, unaona kile kipindi kile. Lakini sasa angalia sasa Harmonize na Kiba ndio wamekuwa wa kwanza marafiki, umeona picha pamoja nini, sometime hata zile Kings Music wanaimba nyimbo za ya kwa mfano kama Abdul Kiba vile unaona anaimba ngoma ya nani ya Harmonize ameloa ya kipindi kile. Yes, umeona kitu kama hicho. Mtu unaweza kutarajia hivi, watu wengi kwa wanatarajia yani Harmonize ndo mtu ambaye kwanza aweza kaondoka WCB. Umeona ilivyotokea ghafla tu mtu hayupo.
Kumetokea na baadhi ya watu wakijihusisha zaidi na kwamba kusema kwamba hawa wawili ndio wanaweza wakafanya ngoma, lakini nani ambaye ataanza kumapproach mwenzie, na kila mtu hapo anakwambia analinda brand yake. Kwa haraka haraka, kwa mfano ndio itokee wewe unahisi nani anaweza kumapproach mwenzie kwa ajili ya ngoma?
Yoyote yule ambaye atajisikia. Ushaona ile kuna picha moja hivi ilitrendi ya Alikiba na Mondi wanasalimiana. Kwani watu walitegemea mpaka watasalimiana pale?
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa kwenye msiba. Si unaona mipango ya Mungu popote pale anakutanisha tu.
Lakini ni sehemu ya public na ni sehemu ya msiba, kwa pale you can't kwamba sure kwamba una hate somebody.
Ya na sehemu yoyote ile mnaweza mkamaliza bifu lenu. Ujue inaweza ikawa kanisani, sehemu fulani, yani ni mipango tu ya Mungu.
Basi lolote la kumalizia kuambia wana Fetty Media hapa?
Kikubwa tu wakae hapo kwa umakini nini, kama haja subscribe namkumbusha tu ambaye haja subscribe akasubscribe pale, kwa sababu kuna habari nyingi sana ambazo zinakuja hapa Fetty Media, za uhakika kabisa, yani quality.
Okay, basi nami nikushukuru kihivyo, na leo tunamaliza kihivyo kama ndugu yetu alipomalizia kwamba anawakumbusha muendelee kusubscribe na kuturn on notification ili muwe watu wa kwanza kupata habari zetu pale punde tunapokuwa tunachia hapa Fetty Media. Fetty Media, better for life. Asanteni sana.